Tutakapopata ajira hapa, tutakuwa tunapata hela, tunalipwa kwa mwezi, tutazipeleka kwenye maendeleo. Nilipokuwa nikitoka Dar es Salaam ninaingia katika mkoa huu, mkoa wa Pwani sasa hivi ni tofauti na miaka ya nyuma. Kila mahali kuna viwanda. Nimetoka kule, nilipotoka tu kule Mbagala, ukigeuka nyuma mbele kushoto unaona kuna majengo yanajengwa ya viwanda. Ukigeuka huku nimeona kuna viwanda karibu vitano njiani. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viwanda vikubwa vikubwa katika mkoa wa Pwani sasa vimefika 83. Ukijumlisha zote viwanda karibu tu. Na kupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunapenda viongozi wa namna hii. Lakini nakupongeza sana Mheshimiwa Mbunge. Unafanya kazi. Inawezekana wengine watakuchukia, lakini haya matunda ni pamoja na wewe pia. Nzuri saa nyingine umeeleza hapo ulivyohangaika kumwona balozi wa China, balozi wa Kuwait. Umefanya vizuri kueleza. Usingeeleza wangejua tu wewe unakula raha tu. Kumbe unawashughulikia na kuhakikisha Watanzania hawa wa Mkuranga wanafaidika. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Mkuranga, mbunge wenu anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi nzuri. Unapoona rais anazungumza mbunge wenu anafanya kazi nzuri, muamini. Mimi sio mwepesi sana wa kusifusifu watu. Umeshaniona nimesifu mahali pengine? Ninawaambia mbunge wenu anafanya kazi nzuri. Mpeni ushirikiano kuwa mpya. Mjiulize, kwa nini kiwanda hiki kimejengwa Mkuranga? Mbona hakikujengwa Chato kwetu huko? Hakuna kiwanda cha namna hii, hata robo tu cha namna hii hakipo. Lakini Mkuranga kwa watani zangu kipo. Itabidi aje anieleze huo uchawi anaotumia kuwavutavuta hao. Lakini nataka niwaambie zangu wa Mkuranga, badiliko mbunge anavyoshirikiana na viongozi wenzake. Sisi Chama cha Mapinduzi tuliahidi na tunataka ahadi hiyo itimilike. Na ndio maana tunasisitiza Tanzania ya viwanda inawezekana. Wapo watu wengine walisema hizi ni ndoto tu, haiwezekani kiwanda vikajengwa. Sasa muwalete hapa Mkuranga, kama hawaoni hata waguse tu yale mamashine, kwa sababu atagusa kuanzia hapa mpaka ndani zaidi ya kilomita 1. Akiona amechoka hapa, aenda akaangalie marundo ya mamichanga yale na limestone. Hayakuletwa kwa ajili ya maonyesho, ya viwanda. Napenda ndugu zangu wa Mkuranga, ninyi mkawe mabalozi wazuri wa wale wengine ambao hawaamini kwamba Tanzania tumeamua kuanza kutengeneza viwanda. Hawa Wachina walioko hapa wameacha familia zao kule, wamekuja hapa kuja kuwekeza. Kwa hiyo sisi wa Mkuranga tuwape sapoti. Vijana wetu watakuwa wanamaliza shule zao wanakuja kupata ajira, na wamesema wanakipanua tena fezi. Na nataka nimueleze, na nilikuwa namueleza Mheshimiwa Balozi wa China kwamba hii kampuni ya Goodwill wasihangaike kwenda nchi nyingine tena, hapa ndio wamefika Mkuranga. Jengeni mabi chama wa East Community.
Soko la ndani milioni 165. Kwa hiyo watauza kwenye soko la East Africa Community. Lakini Tanzania pia kama wa SADC ni soko la watu milioni 400. Kwa hiyo ukijumlisha 400 na 100 una karibu soko la watu zaidi ya milioni 500 na kitu, na bado tunazaa. Kwa hiyo wana uhakika na soko kwa ajili ya, lakini kama Tanzania wana maeneo mengi na mkoa huu wa Pwani maeneo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezungumza, wajenge mpaka baharini huko, na gesi ipo. Hiyo ya wanayahiti, wanayachemsha. Kwenye dhahabu zetu tunachukua mchanga mpaka watu wakachambua dhahabu iliyomo na vanadium na nini, wanachambua wanavibakiza huko na mchanga wanabakiza nao huko huko, wanapata kitu. Mara ni kuchemsha kwa ajili ya method kwa kutumia boiling. Wa Wizara ya Viwanda mchanga huko huko, tutatafuta kiwanda kingine, hata kama ni hapa tunachemsha yale madini yatakuwa na moja na jina mia ngapi. Kuna mengine boiling point ni chini ya digrii 500. Kwa hiyo kile kitakachokuwa kina boil mapema toka na boil na gesi ipo, lakini Watanzania tumechezewa. Mfano onyeshwa hapa, sifahamu sasa ni marufuku kusafirisha mchanga, inatangazwa live, uongo unisikilize, kusafirisha mchanga ujiulize, kama ni kusafirisha tulete hata hapa tujenge kiwanda cha kuchuja, tutakuwa tunaona kuliko kupeleka nje ya Ulaya huko, halafu hupo kwenye kiwanda wanakuchujia wao. Yaani sisi tumecheza, hata Mungu ametubariki tu, yangekuwa yameisha toke udongo tunao ndio maana nimekuwa ni swala la kusaini EPA. Tukisaini mikataba hii ya EPA, viwanda hivi havitakuwepo. Hatutalinda viwanda vyetu, tutalinda viwanda vyao, tutalinda ajira zao. Watanzania tusimame imara, uwezekana Mama Tanzania na wanangu, kama Pwani kuna viwanda kubwa vikubwa 83, tukiwa navyo Pwani, tukawa navyo Dar es Salaam, tukawa navyo Dodoma, tukawa navyo Mtwara, tukawa navyo Lindi, tukawa navyo Kigoma. Watanzania wengi wa serikali Pwani sasa hivi kuna kiwanda cha chuma, kuna kiwanda cha matunda, kuna kiwanda cha sabuni. Viwanda hivi vyote vitatengeneza ajira kwa ndugu zangu wa mkoa wa Pwani, na ndiyo maana ninasisitiza sana swala la amani. Wale wanaojaribu haribu amani ya mkoa huu mwafichue kwa nguvu zote, na kama una ndugu na hiyo aache pwani yenye amani, pwani ya maendeleo wana kwa ujumla. Maana nimekuja hapa kiwapongeza Mkuranga kwa sababu najua pia kuna napenda niwashukuru kwa kunichagua kura nyingi na kwa Mheshimiwa mbunge na kunichagulia diwani wa CCM. Shukuru ndugu zangu, hamjakosea ya kuwa na mlio wananchi wa Mkuranga. Mwanzo ni endelea na ni tuzitumie njia kwa ajili ya niwaeleze wahamasishe wananchi na wanachama wao kufanya kazi. Inyeshe ameota jirani mahindi nasema mazuri na njaa. Mimi nawaambia kuna watu watakufa na njaa wasipofanya kazi. Tuambizane kweli, utabongo usipofanya kwa njaa mvua bure, itumie ile, kama ni kiazi, kama ni muhogo panda.
Kama ni mchicha lima, kama ni tikiti maji lima. Na bahati nzuri huku ninyi ni wakulima wazuri wa mihogo. Wakati wa futari Dar es Salaam tunakula mihogo ya kutoka huku, hilo nawapongeza sana. Tu kwenda uwachi hakuna vya bure, ya bure. Nazungumza jua linawaka, mnaniangalia, na ukisubiri vya bure mpaka miaka 4 iliyobaki utakuta umeshakufa. Kwa hiyo niwaombe sana wanasiasa wote wa chama changu na wa vyama vingine, tusiogope Watanzania kuwaeleza ukweli. Tuhubiri ukweli na ukweli Unajua saa nyingine sisi wanasiasa tunaogopa sana kuzungumza ukweli. Nitakosa kura. Sinafuu ukose kura, lakini utakuwa umeokoa maisha. Ya habari za chakula. Haya msiyafurahie, ndiye ukweli. Niseme ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Na bahati nzuri kwenye nani zetu za Chama cha Mapinduzi tunasema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Wenzetu nafikiri wana nani zao wanasema nitasema kweli, nitasema uongo daima, fitina kwao. Na fahamu wa China wapo wa viongozi. Malizie ndugu zangu, niwashukuru tena wa wizara ya uongozi wa mkoa, wa wilaya na ubalozi China. Sasa niwaombe sababu na shauri na waheshimiwa, hizi fedha zitakazokuwa zinapatikana kutoka maeneo yenu tumike vizuri, isije hizi kuja napitilizia kwenye mikono ya watu, zipatikane zikawa chagua. Katika kuhakikisha endelea kudumu kupitia swala la kiti sasa huu na sisi na Nyuma fanyika I was with your night you delivered here. I can assure you Tanzania is the best investment. And I really want the company Goodwill to stay good at Mkuranga because this is the right place for the investment. So I'm wishing you all the best. And don't think of going anywhere. Just stay at Mkuranga. So that if other countries continue to create employment at this area. Thank you. I could even say on your language, shishe. Ndugu zangu wa Mkuranga, ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Kwenda kuweka msingi la
Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Cha kikubwa katika ukanda huu, utengenezaji pamoja na marumaru. Tunasema taa ya kijani imewaka kwa viwanda. Mheshimiwa Rais amesema kuendelea mtazamaji wa TBC, halikadhalika msikilizaji wa TBC Taifa, Rais anazindua kiwanda kikubwa cha utengenezaji wa marumaru katika eneo hili la Mkiu katika wilaya ya Mkuranga. Ni kiwanda kikubwa ambacho kitatoa zaidi ajira zaidi ya 1000. Mtazamaji pamoja na msikilizaji wa TBC Taifa, ni kwamba katika kampeni zake tulimsikia Mheshimiwa Rais akiahidi kuwa atatengeneza Tanzania yenye viwanda, lakini kuhakikisha kuwa Tanzania wanakuwa katika uchumi wa kati. Haya yote pia yamejikita katika mpango wa pili wa utekelezaji wa maendeleo 2016-17 hadi 2021. Naam, ndivyo hivi sasa Mheshimiwa Rais anaondoka katika eneo hili na namuona pia balozi wa China Li Yuqing tayari kwa. Naam, mtazamaji, ni tayari sasa kwa ajili ya uchumi wa viwanda kama ambavyo alikuwa ameshasema, na amesisitiza Watanzania kufanya kazi, hakuna kitu cha bure, Tanzania tufanye kazi. Mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Mkiu lililopo Mkuranga. Naam. Naam, mtazamaji, ni taa ya kijani imewaka tayari kwa uchumi wa viwanda. Kinazinduliwa kiwanda kikubwa kabisa katika eneo hili la Mkiu, eneo la Mkuranga, kiwanda cha Goodwill ambacho ni kinatengeneza vigae na marumaru kutoka katika eneo hili. Hiki ni kiwanda kikubwa kabisa katika ukanda huu ambacho kinatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 1000. Lakini pia Mheshimiwa Rais katika utawala wake tangu kuanza ameweza viwanda 2000 zaidi ya 2160 tayari vimekwisha kusajiliwa. Kutoka katika eneo hili la Mkuranga Mkiu, mimi ni Lutengano Haonga. Tafadhali endelea kutazama matangazo yanayoendelea ya TBC pamoja na kusikiliza TBC Taifa.